Utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Mtazamaji, hatimaye gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amerejea rasmi afisini baada ya marufuku ya mahakama yaliyomtaka kutoingia afisini hadi uchunguzi wa maafisa wa EACC ukamilike. Hata hivyo, Natembeya ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya tume ya EACC ya kutofika katika afisi yake kuchukua kile walichodai wanahitaji. Licha ya mahakama kumpa muda wa kutofika afisini, Natembeya sasa anasema analenga kutekeleza majukumu yake kwa bidii maradufu ili kufidia muda aliokuwa nje ya ofisi.
But I'm reliably informed that in all those 60 days, nobody from the EACC actually came to this office. They didn't come here. So then you really wonder why they pushed for me not coming here. And actually there was attempts even to stop me from working from sub-county offices. So it's basically politics. The matter, of course, is still alive in court. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honchos at EACC to really come out and tell the world, like they've always done when they raid people's homes and offices, to say we went to Natembeya's place and we found this much money, we found that, we found this, and that's why we took him to court. It's a public institution, and we operate under the law.
Mtazamaji, shule